Ni tu nitoroke. Ile kazi napitana nayo si ndogo. Nasikia mpaka huku naumwa kwa sababu ya kukimbia mbio kila wakati.
Oh, ile mbona unakimbia sasa? Sisi wana wajatuuliza.
Sasa wewe uliuzwa na nani uko free? Mimi ni wewe uliuzwa na nani uko
Mimi
Si hata wewe uko free, nani
free?
hata wewe uko free.
anakuambia unakimbizwa na mtu? Mbona sisi hatuwaoni hao wenye wanakukimbiza?
Mimi ndio nawaona.
Hakuna mtu anakukimbiza.
Hakuna, mbona kuona
Na kwani walikuambia usikule juu tunakupea hadi chakula unakataa?
Hata njia yenyewe sina, sisikii njaa, sisikii kukunywa maji.
Uko na siku ngapi hujakula?
sasa ndio maji,
Nafikiri ya sita sawa.
ndio hiyo maji kunywa,
Siku 6.
na ndio hiyo maji kunywa kidogo.
Na si nimekupea hadi keki ukakataa?
Sina njaa, sisikii njaa, sisikii njaa.
Si basi ukule hii.
Tuigireka.
Ni tu nitoroke. Ile kazi napitana nayo si ndogo. Nasikia mpaka huku naumwa kwa sababu ya kukimbia mbio kila wakati.
Oh, ile mbona unakimbia sasa? Sisi wana wajatuuliza.
Sasa wewe uliuzwa na nani uko free? Mimi ni wewe uliuzwa na nani uko
Mimi
Si hata wewe uko free, nani
free?
hata wewe uko free.
anakuambia unakimbizwa na mtu? Mbona sisi hatuwaoni hao wenye wanakukimbiza?
Mimi ndio nawaona.
Hakuna mtu anakukimbiza.
Hakuna, mbona kuona
Na kwani walikuambia usikule juu tunakupea hadi chakula unakataa?
Hata njia yenyewe sina, sisikii njaa, sisikii kukunywa maji.
Uko na siku ngapi hujakula?
sasa ndio maji,
Nafikiri ya sita sawa.
ndio hiyo maji kunywa,
Siku 6.
na ndio hiyo maji kunywa kidogo.
Na si nimekupea hadi keki ukakataa?
Sina njaa, sisikii njaa, sisikii njaa.
Si basi ukule hii.
Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau kulike, kucomment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Abego. Nimeweka hii video mara mbili, muitizame na muisikilize. Kama kuna mwenye ataielewa basi munipatie habari. Jesus, huyu msichana ameingiwa na nini? Guys, anakimbia. Mwenye amenitumia hiyo video ameniambia da, huyu msichana anakimbia, anasema anakimbizwa na sisi hata hatumuoni anayemkimbiza ni nani, na anahema kweli, yaani anahema, anakimbia mpaka mwili umechoka. Ametoka kwa bosi wake hivyo akikimbia, ajulikane bosi wake ni nani, ajulikane bosi wake ndio yupi. Yaani yeye ametoka tu kwa mwajiri wake na mbio na mbio, ndio wenzake wanamuuliza, mbona sisi hatumuoni huyu mwenye anasema jamani, nyinyi hamumuoni, mimi nakimbizwa tena. Basi ndo anakimbia kweli hasa, si kwa kukimbia huko kwa mtani. Jesus, ama akuwa amevamiwa na mashetani, ama anakimbizwa na nani? Hey, hey, wewe, mimi hii imenishtua guys. Maskini huyu msichana ananiambia Matilda, halali halali, hakai, yeye anakimbia tu. Yaani yeye kwa akili yake tu anaambiwa kimbia, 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 na nimkimbiza haonekani. Guys, tuziombee nafsi zetu sasa, juu mimi hata nimeshtuka. Kama mtu tu unaweza ukakimbia tu hivi na watu hawaoni yule mwenye anakukimbiza, lakini wewe unakimbia ndipo mpaka mwili ushachoka. Maskini anakimbia mpaka ndipo anahema, anayemkimbiza haonekani, kinachomkimbiza hakijulikani. Hata nimemwambia hata wewe nao una roho mwenzangu, andipo mimi ningekuwa nimechanganya mbio, maana mimi naogopa. Maskini ya Mungu. Guys, huyu msichana anaweza kuwa guys, anyone mwenye anajua familia ya huyu msichana anahitaji msaada. Hiyo ndo habari iliyonifikia kwamba huyu msichana anakimbia vibaya mno, anayemkimbiza haonekani. Yeye akikaa tu anakimbia, yaani akikaa tu na wenzake hivyo anang'oka mbio, Anatoka mbio, anasema nafukuzwa. Yeye anasema anafukuzwa, lakini yule anayemfukuza wenzake hawamuoni, hawamuoni kabisa, hawamuoni. Na akitoka ni hivyo. Sijajua ni mcoast ama ni wa wapi. Nitaweka hiyo picha yake guys, nitaizoom hiyo picha yake vizuri niweke hapo muweze kuiangalia. Anyone mwenye anajua hiyo familia yake ihidili na huyo agent, huyu msichana aregeshwe Kenya. Kwa sababu hakijajulikana kilichomwingia ni nini. Sijui kama halafu, acheni niwaambie kitu kimoja guys, mnapaswa kukuwa makini. Ushawaikaa kwa nyumba hivi unafanya kazi zako na ukasikia unaitwa? Hebu nataka tuambiane hii kitu, ni usiku mpaka nimeogopa. Saa hii unajua ni 3. Mimi nimeletewa tu hiyo story nikasema afadhali nifanye. Mkuwe makini na msichana asaidike. Guys, ushawaikaa kwa nyumba hivi na ukasikia bosi wako anakuita ama mtoto wa hiyo nyumba anakuita? Kuweni makini na hizo sauti watu wangu. Ama unasikia kwa hiyo nyumba watu wote wametoka, hakuna hata mtu, but unasikia tu guguru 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 guguru, ama unasikia watu wanaongea kwa hiyo nyumba, unasikia watu wanaongea, yaani unasikia watu wanaongea mpaka wanajibizana na hakuna mtu. Ama umekaa tu hivi we peke yako hivi na usikie kitu kimekupiga. Guys, mshawaisikia hizo vitu? Hizi vitu ziko kwa hizi manyumba hizo, hizo vitu ziko sana. Mimi kuna wakati niliitika kabisa, nilisikia hapa kwetu kuna kijana mmoja mwenye huyo huwa anapenda kuniita na sauti yake tofauti. Nikasikia ameniita Matilda, nikaitika. Lakini mimi nilipojua tu si hiyo sauti, nikampigia simu, umeniita? Anaambia Matilda, sijakuita mimi. Kuna kitu mimi huwa nafanya immediately ili iweze kuniondokea. Yeah, kama ni majini guys, siko. Niliwaambia ushawahi Koje niwaambie kitu kimoja. Ni nani mwenye alifanya kazi hapa Saudi Arabia akaenda akapata pesa zake, amejenga nyumba na imesimama vizuri, na yani pesa miaka 2 haifanyi kitu. Unapata mshahara hivi, yule ni mgonjwa, kumetokea hivi, kumetokea hivi. Yani pesa zao ni kama zinaenda tu hivi kama makaratasi. Makaratasi tu hivi. Guys, tujombe. Tujombe. Kama uko kwa hiyo system hiyo ya uko kwa nyumba na unasikia mtu anakuita, ama umelala, kuna mtu anakutokezea usiku, aidha mwanamke ama mwanaume, be careful. Ama hii tabia ya kuitwa itwa tu, nasikia sauti na kuita na unaitika. Guys, kuweni makini, kuweni makini, mjiombe. Usiende ukasimama kupiga magoti kuambia Mungu navunja madhabahu ya hii nyumba ya Mwarabu. Wewe vunja ya kwako. Jiombe wewe, Mungu akulinde wewe na akuzunguke na damu yake, ili hiyo mambo yao isikupate, kwa sababu huyu msichana 100% ni hizo majini zao zimemwingia. Iwa huyu inaweza kuwa au aliitwa akaitika, ama hiyo system ya kuwa umelala kunakuja mtu, nasikia huyo mtu akikugusa ushaanguka nalo. Wewe hautakuwa mzima, utakuwa wa magonjwa, yani yale magonjwa yao yote yanakujia wewe, unakuwa kila wakati hospitali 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 mpaka dakika za mwisho upelekwe Kenya. Wengine wanaenda kihayo, wengine wanaenda wakiwa wamekufa. Ama hiyo system ya kuitwa unaitika, unabaki sasa. Guys, kuweni makini. Mimi nimeogopa hata sijui nitalala vipi hapa, lakini namwamini Mungu ndipo. Wewe. Hey, kuna siri fulani nitakuja niwaelezee watu wangu, mtakuwa mkitengeneza hiyo kitu, nitawasaidia juu mimi imenisaidia, nimesaidia watu wengi. We kama utakuwa unamjua, waambie familia yake anakimbia na akijulikani kile kinachomkimbiza.